Utapata Mjaluo. Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba ambayo affect Waluhya? Iko. Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkalenjin? Our problems are the same. Hiyo fire ambayo inatusumbua inakuja inachoma jamii moja peke yake? No. So let us not allow ourselves to go that way. That's why, Your Excellency, we are grateful. We are grateful that you've come together with Baba Raila Amolo Odinga for the sake of the unity of this country. For the sake of the unity of this country. Na Nairobi ndio headquarter ya broad-based. Sisi tuko hapo. When you hear my MCAs, they mean it. Even before the broad-based, tulikuwa tayari tuko pamoja. Na unajua kuna mtu alikuwa ananipiga sana because hakuwa anaelewa kwa nini nafanya kazi na jamii zote Nairobi. Alitaka nifanye kazi with just a small section and I refused and I stood firm there because everybody deserves a chance. There's no child who fills an application form ati nataka nizaliwe Muhindi ama mimi nimeapply nizaliwe kabila hii ama kabila ile. Ukienda hospitali ukiwa na ajali utasema hapana, mimi nakionga tu damu ya Wakamba peke yake, usiniwekee damu ya kabila ingine. So utakiwa damu ya binadamu. We are one people. We have more that unites us than what divides us as a people. Let us stay together. Mheshimiwa Atandi, thank you for being here. Please continue with that affirmative action the president has done. That affirmative action ya madarasa uweke hapo, na ukumbuke mko na deni yangu kidogo. Hii dishi na county ambayo watoto wanakula kila siku. Your Excellency, now we are feeding 316,000 children every single day. Hapa hii Kibra Drive kila siku basi inapita. Si mnaona ikipita? Inapelekea watoto chakula. Lakini ulitupromise shilling for shilling. So hiyo weka kwa budget. Na natuma invoice kwa waziri wako Migos because amekubaliana na hiyo. Kwa hayo mengi, watu wangu wa AIC Kibra. Leo mko na furaha? Mko na furaha? Mnapenda rais wetu? Mnapenda